This tawe kwa Kiswahili inamaanisha tunakataa. Like nimeandika poverty tawe kumaanisha tunakataa umaskini.
Okay.
Yeah.
Na labda wewe una mipango ya kukaa hapa mpaka lini ama mpaka siku gani ama mpaka saa ngapi? Na ulianza hizi harakati zako ulizianza saa ngapi ama siku gani?
Nimepangia kukaa hapa muda wa masaa 56. Kwa sasa nimemaliza masaa 12. So nitakuwa nakamilisha siku ya Alhamisi saa 10 jioni.
Okay.
Yeah.
Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Alfajiri Digital Space. My name is Majani Chezo na siku ya leo tuko sehemu fulani hapa ni Kitale Town. Hapa ni I think this is the CBD of Kitale Town. Hapa kando kuna KCB Bank na hapa ni kuna sehemu fulani kuna mahindi katikati ya town. This is just some few meters from Absa Bank. Na kwa pita pita zangu nimecheki jamaa fulani amepanda juu ya mti. As you can see from the background, tutamuonyesha hivi karibuni. So I just want us to make a short interview na yeye atuambie hapa juu ya ngazi anafanya nini, na saizi ni tunaelekea mida ya usiku. Let's get to know what is he doing, why is he here, kwa nini ako vile yako. Then I think you'll learn to know something from this platform. Tunaanza shortly in a very very few minutes, tutakuwa tunapiga naye story, so usiende mbali, bakia tu hapo hapo. Atuambie kwanza yeye ni nani na ni nini anafanya hapa. Ni aje bro?
Poa.
Kwanza ni bro ama ni sis?
Bro,
Hebu tuambie watu wanatucheki, wewe ni nani na ni nini unafanya hapa juu?
Kwa majina ni Ernest Kimayo.
Okay.
Mi ni mkaaji wa hii Trans Nzoia.
Okay.
Nimekuja na hii hapa ku create awareness about insecurity, poverty and HIV and AIDS.
Okay.
Yeah.
Labda watu wenye wanatuwatch hapa, watu wenye wanatucheki wanashangaa mbona umeamua ku dress hii design. Niko natetemeka kidogo, lakini mbona umeamua kuvaa hivi alafu na mbona umeamua kupanda kwa ngazi? Watu wana hug miti lakini umeamua kupanda juu ya ngazi. Why?
Nilipanda kwa ngazi cause niliamua nifanye hivi at least ikuwe unique kushinda watu wengine.
Okay.
Alafu hii dressing code, hii ni nguo huwa nafanyia content na mimi ni content creator.
Okay.
Yeah.
So unatokea sehemu gani ya Kitale ama Trans Nzoia County?
Nakaa Kibomet.
Okay.
Yeah.
Nimeona hapa umeweka mabango, umeweka sijui tawe, sijui nini. Is this a political initiative ama labda ni nini exactly unafanya?
This tawe kwa Kiswahili inamaanisha tunakataa. Like nimeandika poverty tawe kumaanisha tunakataa umaskini.
Okay.
Yeah.
Na labda wewe una mipango ya kukaa hapa mpaka lini ama mpaka siku gani ama mpaka saa ngapi? Na ulianza hizi harakati zako ulizianza saa ngapi ama siku gani?
Nimepangia kukaa hapa muda wa masaa 56. Kwa sasa nimemaliza masaa 12. So nitakuwa nakamilisha siku ya Alhamisi saa 10 jioni.
Okay.
Yeah.
Hebu nini? Endelea tu, endelea. Utakuwa unamaliza siku ya Alhamisi.
Alhamisi.
Okay.
Yeah.
What do you plan or what is your main intention? Unataka kuachieve nini kutokana na hii situation?
Kuna watu wanaishi na virusi kama ukimwi. Wasiogope waende hospitali wapate matibabu. Kuna wale wenye wanapitia shida kama hii poverty. The government should come up na waangalie hao watu at least wapate kazi.
Okay. So unamaanisha tukikuja kesho tutakupata hapa hapa tu?
Yeah, mi niko hapa.
Labda ni support ya aina gani unaweza kuwa unataka kutoka kwa Wakenya?
Support. So Mi ningependa tu one support. Mi ni content creator na with international views.
Okay.
So one support kwa content, especially kuna nimekuwa na challenge ya camera. Yeah, ni hivyo.
Okay, ni sawa sawa. Tutakuja hapa kesho na tutakesha pia hapa na wewe tuendelee kuona whatever you are doing. Thank you so much until we meet next time kesho in the next interview. Yes guys, that marks the end of our interview today. Na huyu brother amesema, as you have heard, huyu brother amesema atakuwa hapa in the next 56 hours na atakuwa hapa kwa ajili ya kupiga hii challenge. Atakuwa anakaa hapa juu ya mti so that ku make awareness on different matters, na pia just venye amesema, he's a young man, he's a content creator, ni mtu ambaye ana mipango na pia ana harakati zake za kutengeza content, lakini kwa njia moja au nyingine pia ana mapungufu hapa na pale. So endelea ku tune in hapa na utakuwa mmojawapo ya watu ambao watakuwa wanapata information in each and every step ya hii challenge yetu. Hii challenge inaitwaje? Nimekuona wewe ndio umekuwa naye. What is the name of this challenge?
Hii inaitwa kukaa kwa jua for 72 hours.
Ehe.
Yeah, tutakuwa tunakaa kwa from today mpaka siku ya Thursday. Tutakuwa tunaimaliza. We are advocating say no to HIV and AIDS, say no to poverty and many more others. So we'll be there from to join us tomorrow, manze, support us emotionally in everything. We need you tomorrow. Thank you.
Wewe kama member wa timu yake, maybe how did you get to this conclusion kwamba you know what, valia hivi? Kuna jamaa yetu Elvis Musila, unamjua?
Yeah, I know him.
IShowSpeed juzi aliuliza, "Who the hell is this guy?" Yeah?
I know he was running.
Yes. So have you in any way been inspired by Elvis Musila's dress code to get to this space?
Yeah. This is just like a role. Elvis Musila is a role model, no?
Okay.
In every step, you should have a role model.
Okay.
So this is just like a role model. Huwa anafanya videos ako TikTok pale. Tutakuwa namtafuta pale TikTok, anafanyanga pia challenges hapa in this Kitale town.
Okay.
So this just like a role model. Elvis Musila ni role model wake. You just lazima in each step in life lazima ukuwe na role model.
Okay.
Yeah.
Well, TikTok anaitwaje? Tuende tumfollow.
TikTok anaitwa Pokot Nika.
Okay.
Utampata tu pale, yeah.
Safi safi.
Okay, thank you, thank you.
Okay, tutaendelea kutokea hapo in the next interview.
From tomorrow. Okay, thank you.
Safi sana.
Sasa huyu pia amekataa. Wako chini.